Klabu ya Yanga leo imetangaza rasmi kuachana na kiungo wake wa kimataifa wa Rwanda Haruna Hakizimana Niyonzima, lakini pia mchezo dhidi ya Ihefu ndio umetumia mchezo wa kumuaga baada ya Haruna kucheza Yanga kwa muda mrefu. Haruna ana zaidi ya miaka 8 akicheza Yanga kwa nyakati mbili tofauti, na baada ya kumalizika kwa shughuli au kwa mchezo huo walipata nafasi wachezaji kumuaga na viongozi sambamba na kumkabidhi tuzo ya heshima kwa kipindi chote ambacho ametumikia Yanga, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Vizuri na washabiki wetu wamekuwa na moyo hadi leo hii, bado mechi moja, lakini tunaamini kabisa kwamba tunaendelea kufanya vizuri.
Mwanzo wa msimu mlianza vizuri bila kupoteza mechi nyingi, lakini katikati mkaja mkateleza kidogo, lakini mmeweza kurudisha kasi sasa hivi. Unadhani kipi ambacho kimechangia kasi ya Yanga kuongezeka wakati huu?
Kama utakumbuka kwanza hapo awali ilikuwa kuna draw nyingi, zilikuwepo draw nyingi zilikuwa za mfululizo, zile ndio zilipotezea point na focus. Lakini sasa tumepata kocha na benchi la ufundi zuri, tumeungana wote kwa umoja wetu, wanachama, wapenzi, mashabiki, benchi la ufundi, wachezaji, tumekuwa ni kitu kimoja. Kwa mfano mechi ya Simba na Yanga ile tulijipanga vizuri na kila mtu alitimiza wajibu wake, kila mtu aliona matokeo yake. Kwa sasa hivi nasema kwamba tuna benchi la ufundi zuri, kamati ya utendaji inakwenda vizuri na sisi tumeunganika kwa pamoja na tunapata support ya wanachama wetu, wapenzi na mashabiki. Kwa hiyo yote yanapelekea sisi kufanya vizuri zaidi. Napenda niwahakikishie kabisa wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga Africa watakuwa bahatika kwenda Kigoma tarehe 25, waje kifua mbele, mwenye suti avae suti.
Mwenyekiti, ratiba ikoje sasa baada ya Dodoma, mnanyosha ama mtarejea kwa maandalizi ya mchezo wa mwisho?
Inategemeana na mwalimu atakavyosema, lakini tumejipanga kama itawezekana timu iondoke tarehe 22, lakini inategemeana na mambo ya flight schedule kutoka Dar es Salaam ndo Kigoma au Kigoma Dar au nani Dodoma Dar es Salaam. Kwa hiyo inategemeana na flight schedule na maamuzi ya mwalimu. Kwa hiyo tuna focus zaidi kwenye mechi ya Dodoma.
Sawa. Uliongea na wananchi kwa confidence kuhusiana na Bernard Morrison, ilikoje sasa?
Sasa hivi siwezi kulizungumzia kwa sababu ni swala limeshafikia hatua ya mwisho kwenye mahakama ya CAS. Kwa hiyo tuiachie CAS ifanye maamuzi.
Kuna uwezekano wa kuwa mabingwa kwa hiyo maana majibu yakitoka mnaweza kawa mna favor.
Nasema siwezi kulizungumzia hili jambo kwa sababu liko kwenye hatua ya mwisho. Inawezekana nikawa nalazimisha maamuzi na sijui taratibu gani zitatumika. Napenda tu niseme kwamba tuiachie CAS ifanye maamuzi, ifanye kazi yake. Waandishi wa habari wengi wamekuwa wakiniuliza sana swala la Morrison na wengine wakichagiza kwamba nadanganya, kwamba hakuna kesi hiyo mahakamani. Kwa ndio maana nasema kwamba sipendi nilizungumzie hili, tuache CAS ifanye maamuzi.